Yeah, kumekuwa na mijadala ujio wa Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Yanga, lakini wamekuwa kama wakiwafananisha baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba na nyota wengine, kwa mfano Meddie Kagere, lakini kwa upande wa Bernard Morrison, nani ambaye amefanikiwa kupata ama amelamba dume na Luis Miquissone. Kwa mfano kwa Saido Ntibazonkiza ni ngumu kuweza kwa kumpea na hawa wachezaji kutokana na muda ambao amekuja katika klabu ya Yanga. Hana hata wiki mbili ama wiki tatu tangu ameweza kucheza mpira katika klabu ya Yanga. Ndio kwanza na mechi mbili. Though amefanya makubwa mno katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Singida na mechi yake ya pili dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini huwezi kumkompea na mtu kama Meddie Kagere. Kagere unajua anaenda msimu wa tatu. Meddie Kagere ameweza kufanya makubwa katika klabu ya Simba na ligi kwa ujumla. Amekuwa top scorer kwa misimu miwili mfululizo na amekuwa na bahati kubwa ya kufanya vile tangu alivyokuwa na timu ya Gor Mahia ya kutoka pale Kenya. Alivyokuwa Kenya kata na kuja hapa Tanzania alikuwa ni top scorer katika ligi ya Kenya. Alivyokuja hapa msimu wa kwanza akawa top scorer, msimu wa pili akawa top scorer. Kwa hiyo muda kidogo ni tofauti na Saido Ntibazonkiza, maana muda wake ni mchache. Lakini ujio wa Saido Ntibazonkiza ni tofauti, maana amekuja vizuri, maana kuna wengine wamekuja mwanzoni lakini wameshindwa kuclick, tofauti na huyu Saido Ntibazonkiza. Mfano mzuri tutolee mfano kwa mfano Bernard Morrison. Tangu amejiunga na klabu ya Simba tumeona amekuwa na struggle kutafuta ule ubora wake ambao alikuwa nao klabu ya Yanga. Amekuwa si yule Morrison ambaye wengi wamemtegemea. Na cha kwanza amepoteza nafasi ya kucheza katika klabu ya Simba. Amekuwa akiingia kama plan B kipindi cha pili, na bahati mbaya katika mechi ya Platinum ya kwanza hatocheza, manake kusafiri na timu kutokana na shida anayomkumba ya kuumwa. Kwa hiyo niseme kwa Saido Ntibazonkiza walomponda ni mchezaji mzuri sana. Ukitaka kujua mchezaji mzuri kwanza muangalie katika mechi ya kwanza. The way kwanza anavyo drive mpira, the way anavyofunga mabao yake na the way anavyopika mabao yake, na huyu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Na sifa kubwa ya Saido Ntibazonkiza nimezungumza kwamba moja anajua kufunga, moja anajua kutengeneza, moja anajua kuweza kutengeneza kupiga mipira ya short pieces ya faulo na mipira ya kona na mingineyo, ambayo kazi alikuwa akifanya Carlinhos, na ndio maana kuna hatihati kwamba Carlinhos huweza kaachwa kutokana kwamba amekuwa akiwa anapata majeraha mara kwa mara, na kuna mtu ambaye yale majukumu yake anayafanya kwa 100%, na ndio maana huenda akamwacha, lakini ni tetesi ambazo zipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa watu watatu, Meddie Kagere, Bernard Morrison, lakini pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini ujio wa Saido Ntibazonkiza kwa siku chache ameonyesha kuna kitu ambacho atakifanya baadaye.
Ntibazonkiza, Luis Miquissone wanapocheza unalinganishaje?
Kwa mfano kwa Luis Miquissone na Saidi Ntibazonkiza, kwanza unaangalia pale umri wao watu wawili. Tunajua kwamba Luis Miquissone bado ni kijana sana ukikompare na Saidi Ntibazonkiza. Lakini faida watu wawili hawa wanacheza role tofauti. Nimekwambia kwa mfano Saido Ntibazonkiza ana uwezo kucheza namba 9, ana uwezo wa kucheza namba 10 na anaweza kucheza winga ambao anacheza Luis Miquissone. Lakini Luis Miquissone amekuwa akitumika katika klabu ya UD Songo, Msumbiji mpaka klabu ya Simba. Ni kiungo ambaye amekuwa akicheza winga zote mbili, winga ya pembeni na winga ya kulia, lakini ni mtu ambaye anaweza kurudi chini eneo la katikati ya uwanja na akaweza kusaidia timu pindi inapokuwa inashambuliwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya majukumu, kuna baadhi majukumu yanafanana, lakini kuna baadhi majukumu yanakuwa tofauti. Ndio maana nakwambia Saido Ntibazonkiza kama kuna uhaba wa namba 9 anaweza akacheza yeye kama yeye. Na uliona mechi ya mwisho kati ya Yanga na Dodoma Jiji, alivyotoka Michael Sarpong akaingia Saido Ntibazonkiza, alikuwa akiplay namba zote mbili, 10 na muda huo akacheza namba 9. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni tofauti na Luis Miquissone, lakini wote wana ubora tofauti. Na niseme kwa Miquissone tumeona alivyoweza kuisaidia klabu ya Simba katika ligi na katika michuano ya kimataifa, na hata ukiangalia mechi yake ya mwisho kati ya Simba na Plateau, yeye ndo hasa alikuwa ni chachu ya mabao katika mechi ile. Maana yake unakumbuka mechi ya kwanza katika mji wa Jos pale Nigeria, yeye ndo alikuwa chachu ya kutengeneza bao ambalo alifunga Chama. Lakini mechi ya pili hapo ndivyo hivyo, ndio ilikuwa chachu ya kuweza kuwasumbua mabeki wa timu ya Plateau ya Nigeria, kuweza kuwafanya watoke katika mashindano. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza naye tumeona mechi ya kwanza ameweza kuwapa alama tatu muhimu klabu ya Yanga. Kwa hiyo tegemeo makubwa kwa wote wawili, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga. Imeisha. Mengine yameisha.
Pengine mpe. Ndio maana Yesu ngakuita wewe hapo. Mpe maswali huyu.
Sema nyingine, swali jingine.
Mimi nilikuwa nasikiliza redio kwa sikusikiliza tatizo.
Swali lolote uliza.
Muulize swali lolote kuhusiana na hawa wachezaji wa Simba na Yanga.
Ama au ligi.
Ah, okay. Ah, sawa.
Au Yanga au mfumo, tutajua mwenyewe.
Sawa, nataka tuzungumze kwamba ni kwa namna gani ni vigumu kuzuia mbinu za Kaze kupata ushindi kwenye mechi zake, mechi za Yanga. Kwa sababu pengine ana mbinu gani anazitumia, mkimbana hivi ana alternative zipi na zipi ambazo anaweza kuzitumia, na nature ya wachezaji alionao wanampa faida kiasi gani?
Kuna faida moja ambayo Kaze anaipata ndani ya klabu ya Yanga.
Tuanze kusema ni kwa kiasi gani ni vigumu kupata ushindi.
Ndio nijue huko, nataka nianzie huko. Kuna faida ambayo anaipata Kaze ndani ya klabu ya Yanga. Kuna watu wanasahau kwamba kwa nini Zlatko aliterminate mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga. Ni kwa sababu yeye Kaze wakati yuko Burundi na wakati timu inajengwa, yeye kwa 80% mpaka 90 ndo kikosi ambacho Yanga kipo sasa hivi ndo alikitengeneza yeye. Na alikuwa akipropose na alikuwa akiwasiliana na watu wa benchi la ufundi kwamba namtaka huyu na yule na yule, kasoro mtu mmoja tu ambaye ni Carlinhos, kutokana na aina ya timu ambayo anaitaka yeye Kaze kama Kaze. Na ndio maana baadaye wakati Kaze alipata shida ya kifamilia, aliomba uongozi umpe kama wiki 3, alafu baadaye kisha shida yake atakuja Tanzania. Yanga akashindwa kuvumilia, wakamleta Zlatko. Lakini baadaye Kaze alivyowaambia uongozi wa Yanga kwamba mimi shida zangu shaisha, Yanga kaona huyu mtu ndio usajili huu kaufanya kwa asilimia zote 90. Acha tumrejeshe. Ndio maana akaterminate mkataba na Zlatko. Ulishangaa kwa nini yule kocha Zlatko Msebi yule anatimuliwa wakati wameshinda bao 3-0 dhidi ya Coastal Union na kupoteza. Kwa sababu ya msingi ni hiyo. Ili uwe na pattern nzuri ya timu, uwe na mifumo vizuri, lazima upate wachezaji ambao wewe ndio umewachagua katika kufiti ule mfumo. Hiyo sababu ya kwanza ya msingi ambayo Kaze anafanikiwa kwa sasa hivi. Unaweza kujiuliza Kaze hana muda mrefu, hana miezi mitatu minne hapa nchini, lakini kwa nini timu imekuwa nzuri? Kwa sababu ya msingi ni hiyo ambayo watu wengi hawaifahamu kwa nini imekuwa vile. Ndio maana nakwambia 70% 90 kile kikosi kimechaguliwa na Kaze tangu akiwa Burundi. Hiyo ndio sababu ya msingi ambayo vitu zake zinafanikiwa na ndio maana amekuwa timu bora sana.
Dakika ngapi imefika? Anazungumzia nini?
Kwa nini mbinu za Kaze zimekuwa zina watu wengine wanashindwa kuzipanga?
Nimesema Kiswahili ni mchanganyiko.